The coastal region has over the years hit the headlines over the drug menace, where drug syndicates have left youths derailed due to the effects posed by some of the hard drugs that find their way to the streets. Speaking while he officially opened this year's Agricultural Society of Kenya Mombasa International Show, President Uhuru Kenyatta said the government was not going to relent on its efforts on the war against drug abuse in the coastal region.
Political leaders working with the religious leaders, working with the security team. Na mimi naendelea kusema wale ambao watashikwa na hiyo maneno na hiyo hatutajali. You know that that property of yours will be destroyed. Wale wanaleta na meli ikishikwa, sio tu hiyo madawa ambaye itakuwa destroyed, lakini hata meli yako hiyo pia itazama.
Uhuru added that his administration would not relent in destroying any vessel on land, sea or air that is confirmed to be carrying drugs. He further said the government would not allow illicit brewers, drug traffickers and sellers to destroy lives, noting that the government will intensify operations against them across the entire region.
Tulianza vita kali ya kupambana na pombe, na nina furaha ya kwamba katika sehemu nyingi tumeanza kuona vijana wetu sasa wakiwa wamerudi kuwa watu ambao wanaweza kufanya kazi. Nataka hiyo vita pia tuieneze na tuianze juu ya madawa ya kulevya. Na kazi hii vile tuliifanya na mambo ya pombe, tunataka tuifanye hivyo hivyo.
On the fight against terrorism, the president appealed to parents whose children have disappeared to work closely with security agencies to ensure they return home.
Watoto wengi ambao wamepotea. Na mimi nataka niseme hivi kinaganaga leo, kwa sababu ukweli wa mambo, wengi wametoroka na wameenda nchi jirani wakiwa wamedanganywa ati wapatiwe mafunzo ati ndio warudi hapa, sijui jihad, sijui nini. Wazazi jameni, kama kuna watoto wamepotea, tafadhali tufanye kazi pamoja tuweze kuwapata waweze kuwa rehabilitated.
President Kenyatta assured farmers that the government is doing more to promote agriculture in the coastal region as well as improving fishing in the region for the benefit of the people. For the fourth year running, the ASK has retained the theme of enhancing technology in agriculture and industry for food security and national growth. Michael Geshoke reporting for the Business Insight.